Kwa nini hamjaweka tiles hapa?
Pia ndio hatua ambayo inayofuata sasa baada ya hapa,
Yaani hapa utatindua tena uweke tiles?
maanake tutaweka hapo juu yake.
Uweke juu yake hapa. Haja mnaona wanavyotuzingua? Si mmeona wanavyotuzingua? Yaani kwenye BOQ inakutaka kama kweli huwezi kujenga, kwamba huwezi kujenga hili jengo kwa kutumia, huwezi kuweka tiles, maana yake inabidi utoe taarifa. Je, mmetoa taarifa wapi? Kwamba nyinyi hamwezi kuweka tiles kwenye jengo kama hili. Sasa mmeweka nani wapi? Mmetoa taarifa wapi? Si inabidi mseme, mjulishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hatuna uwezo wa kuweka tiles hapa, au muombe kibali kwa rasi. Sisi hatuna barua yenu. Na mwongozo unatutaka tuweke tiles. Hii mlioweka hii, kipindi hicho tunasoma sekondari huko. Tena hii haina siku nyingi inaanza kupasuka. Lakini leo hii mmetuwekea tena haya masakafu ya saruji. Kwa nini mmefanya hivyo? Na hela ya hii iko wapi? Nani kaimu mkurugenzi?
Nipo mheshimiwa.
Tuambie sisi. Mmeshindwa kupata tiles hapa.
Yaani mpaka sasa hivi
Hili jengo ndani na square mita ngapi?
engineer.
Square mita ngapi? Square mita hapa hazizidi hata box kadhaa. Yaani ni box chache tu. Hapa si box 100 tu. Box 100 shilingi milioni 3,500,000. Mmeshindwa kununua. Sasa mimi nataka mniambie, yani mmeweka wapi? Yaani BOQ inavyotaka inataka nini na nyinyi mmeweka nini hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyoongea awali kwamba swala kubwa ni upungufu wa hiyo pesa ambayo ipo, na kwa sababu
Fundi mmemlipa shilingi ngapi hapa?
mpaka sasa fedha ambayo imeshatumika kwenye mradi huu kama milioni 94 jumla, kati ya hiyo ni 130.
Kati ya milioni ngapi? Sasa 130 kama imetumika milioni 94. Sasa mnashindwa kutoa milioni 3,500,000 mkanunua tiles hizi 40 kwa 40 shilingi 35,000.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wewe tiles hapa mjini ni shilingi ngapi?
Kwa huku kwa hizi za 60 kwa 60 tunanunua kwa shilingi 40,000.
45,000, maana yake ni milioni 4,500,000, box 100. Hapa square mita unajua ni jengo na square mita ngapi? Wewe ndio engineer mwenyewe? Square mita ngapi? Ukitoa hizi kuta, haya twende ngapi? Kama hujui useme tu, maana yake usije ukatupotezea muda hapa. Leta hiyo BOQ hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa niaba ya mkurugenzi ninatoa ahadi kwamba tutavunja ndani ya mwezi huu huu wa 11 na kutenga hizo fedha milioni 4 ili kuweza kuweka tiles za 60 kwa 60 kama maelekezo ya serikali yanavyoeleza.
Mimi natoa siku 20. Mwe mmeshaweka tiles.
Sawa.
Siku 20 mwe mmeshaweka tiles, na ni marufuku kutokuweka tiles tena. Yaani ni marufuku kujenga floor ambazo hamtaweka tiles kwenye wilaya hii. Kwa kuanzia leo marufuku kujenga floor ambayo haina tiles au terazo. Hilo la kwanza. La pili, siku 20 tuwe tumeshaweka tiles hapa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utaniandikia barua kwamba tayari tiles tumeshaweka. Na tiles hizo sio za kiwango. Tusifanyiane mchezo kwenye hii miradi. Watu wanahangaika kutafuta fedha. Nyinyi mnafika huku mnafanya vitu vya ajabu, miradi mnaweka hizi. Humu wanakuja kukaa watoto wa watu. Hii sakafu isiyo yenyewe. Na humu mtatafuta tiles ambazo ni anti-slippers, yani zisizoteleza. Zinakuwa ziko vizuri kiasi kwamba mtu hata akitoka kuoga asiteleze. Wekeni tiles. Na miradi mingine msirudie tena kufanya. Wewe umesikia? Usirudie. Mimi nakuacha leo, sikuweki mahabusu, sifanyi chochote. Lakini ninachohitaji ni kwamba ndani ya siku 20 badilisheni hapa. Tafuteni hiyo hela, wekeni hapa. Sio vizuri bwana. Sisi hatupendi tukifika huku tuje tuwaseme, yani hatujisikii vizuri, lakini mnatutafuta. Yaani mtu unamtafuta, yani unamtafuta mkuu wa mkoa. Huyu mkuu wa mkoa leo tumkere wapi? Mnamtafuta. Sasa hapo tunatafutana tu. Tusichezeane kwenye miradi.